E-Newz.
Mwili walikuwa mbunge wa Mbinga Magharibi na mkurugenzi wa kundi la uhamasishaji la chama cha CCM la Tanzania One Theatre TOT, Captain mstaafu John Komba unatarajiwa kuaga kesho katika viwanja vya Karimjee kuanzia saa 4 asubuhi kabla ya kusafirishwa kwenda Mbinga kwa maziko siku ya Jumanne. Kifo cha marehemu Komba kinakuwa ni pigo jingine kubwa katika tasnia ya burudani kutokana na mchango wake, na kwa niaba ya wadau wengine wa tasnia hiyo, E-Newz tumeongea na Asha Baraka kutoka Msibani na akazungumza juu ya pengo aliloacha marehemu.
Captain Komba ni jabali la muziki, ni jabali la burudani, ni jabali la kwaya, ni jabali la burudani yake katika siasa, tasnia ya siasa, hasa hususan ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna ambaye hakupigiwa debe na Captain Komba, hasa ukichukulia marais.
Marehemu Captain mstaafu John Komba alifariki dunia jana kwa tatizo la shinikizo la damu katika hospitali ya TMJ jijini Dar es Salaam, na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen.
Nilikionja nyumbani na leo nakitamani tena, na watu wa mtaani
Msanii wa muziki AT ametoa ujumbe mzito kwa mashabiki wake na vijana kwa ujumla kufahamu umuhimu wa kujiandikisha kupiga kura, akiungana na kampeni ya Zamu Yako 2015 inayoendeshwa na kituo hiki kuhamasisha vijana kushiriki katika masuala ya kisiasa, hususan uchaguzi mkuu wa mwaka huu. AT ambaye amerejea kwa kasi katika chati na ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina Sijazoea, ametaka vijana kutambua kuwa nafasi ya kufanya maamuzi ya maendeleo yao kwa sehemu kubwa ipo katika kupiga kura, akiwataka kufanya kweli, na hapa anafunguka zaidi mwenyewe juu ya ujumbe huo.
Kitu ambacho mimi napenda kueleza vijana kwamba swala la kupiga kura ni swala la msingi sana. Kama wewe ni Mtanzania, uko kwenye nchi ambayo ina demokrasia, unapaswa wawe watu ambao wanafuatilia vitu vya msingi kwenye haki zao, wasiwe watu wakuja wakakaa wakalalamika kwamba saizi hela hamna, bora rais fulani kuliko fulani. Lakini ulikaa nyumbani ukwenda kupiga kura, huyo unomtaka ungeenda kumchagua, engeweza kufika.
Usisite, nitafanya lolote.
Msanii wa muziki Hisia amepata shavu jingine la kimataifa la kuutangaza muziki wake na kuitangaza Tanzania kwa ujumla, na vile vile kuweka rekodi ya kuwa star wa kwanza kutoka Tanzania kupata shavu la kuwafikia mashabiki wake na sanaa yake kupitia mtandao wa Yahoo. Hatua hiyo itawawezesha wapenzi wa muziki hususan wale kutoka nje ya nchi kuufikia muziki wa Hisia kwa njia hiyo ya kisasa zaidi, na hii ikiwa pia ni ishara ya hatua nyingine kubwa ya msanii na sanaa kutoka hapa Tanzania kuvuka mipaka. E-Newz tumeweza kuongea na Hisia juu ya hatua hiyo, na hapa anafunguka zaidi mwenyewe.
Tumefanikiwa kufungua an account Vevo, platform ambayo iko similar na YouTube, inafanana na YouTube lakini ni kimsingi inakusaidia kutangaza muziki wako au muziki wetu wa Kitanzania katika soko la tofauti zaidi. Tunafurahi kwamba tumepata hiyo platform na itafungua milango mingi, na tayari ishaanza kufungua milango mingi. Tuko kwenye maongezi na watu fulani ambao wanaweza wakasaidia kusukuma huu muziki wetu mbele kidogo zaidi. Kuhusu Yahoo basically ni kwamba ikiwa Vevo ikipata attention na on the new subscriber inatokea on Yahoo News. Kwa hiyo sio kwamba ni platform mbili tofauti, rather ni the same platform ikiendelea kusambaa zaidi.
Like it when I make you sweat. Tell me all the freaky little things you like to do.
Hello, it's Lulu hapa. Endelea kutazama E-Newz kila siku. Hello 5.
Okay, beautiful Sunday people, na ni Hala 5 sasa, na picha ya kwanza inayotufungulia ukurasa ni hii hapa kutoka kwa Mama Bilali akiwa pamoja na Bilali kutoka Kariakoo, wanakuambia tunapenda kutazama E-Newz Hala 5. Hi, it's Paknam from Rock City. Shout outs to all good people. Anamaliza kwa kusema together tunawakilisha. Mtoto mzuri huyu hapa Faith Mhina wa Mbezi kwa Yusuf anamaliza kwa kusema anawasalimu kaka zake Gerard, Brighton, Paul, Emma na Baraka pamoja na dada zake Jack, Rose, Flavor na Sophie, wote wakiwa hapa da. Anakuambia nawasalimia wote Hala 5. Asante sana. Keep it EATV, together tunawakilisha. Check video poa kabisa ya Hala 5 iliyotufikia hii leo.
Kitu cha
JC ni noma tupo mwanangu. 2015 tunabamiza, au sio bwana? Na Dominic Nyalifa kwenye East Africa. Kwenye E-Newz kama kawa mwanangu, tokea Njombe Victor Nyangalima, mitaa ya Airport na maliza maliza, au sio bwana? Hala 5.
E-Newz.